Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukianza na kuitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, mabadiliko ya akili yako yanaweza kuletea mafanikio usiyoyatarajia. Unashauriwa usipuuze ushauri wa rafiki wa zamani. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi, utakutana na mtu anayeweza kuleta utulivu wa kweli moyoni mwako. Mpe nafasi. Tukiangalia kwenye upande wa kazi na biashara, usiogope kuchukua hatua kwa kuhofia hatari ndogo ndogo. Hiyo hatua unayopiga itakulipa zaidi. Kwenye upande wa afya, uwezo wako wa kufikiria na kutafakari unaweza kupungua kutokana na msongo wa mawazo. Unashauriwa kufanya mazoezi laini kama yoga au kufanya taamuli kwa lugha ya kitaalam meditation, na shughuli ndogo ndogo zitakazofanya fikra yako na afya yako ya akili kukaa vizuri. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi nyekundu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato aina ya jasmine. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni kashikashi maua. Ushauri wetu, anza siku kwa nia na uwe imara katika kufuatilia malengo yako. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, siku yako itakuwa ya utulivu na mafanikio madogo madogo, hususan kwenye upande wa fedha. Uvumilivu wako utaanza kuzaa matunda. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, jiandae kupokea habari njema kutoka kwa mpenzi wako, mke au mwenza wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo kuna fursa ya kuongeza kipato itakujia kupitia mtu usiyemtarajia. Usimkatae mtu anayekukimbilia kwa ajili ya majadiliano ya kifedha, biashara au uchumi. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya zambarau. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni lavenda, na mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Ushauri wetu, jitafakari kidogo kabla ya kufanya maamuzi mazito. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unahitaji kutumia busara zaidi kuliko kufuata hisia zako. Habari mpya zinaweza kubadilisha mpango wako wa siku ya leo. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, mvutano mdogo unaweza ukaibuka, lakini utulivu wako na busara zako ndiyo itakayosaidia kuondoa huo mvutano na kuweka hali sawa. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo utapewa nafasi ya kuonyesha kile ulicho nacho, ikiwa kazini, ikiwa kwenye biashara yako au kwenye makubaliano yoyote. Tukiangalia kwenye upande wa afya, unashauriwa kula matunda na kunywa maji kwa wingi. Jiepushe na vinywaji vya baridi. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi ya kijani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato aina ya aludi. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni kachiri. Na ushauri wetu wa kinyota, chukua muda kuongeza ufanisi wa majambo yako kwa kuyapanga katika mpangilio ulio sahihi. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, mafanikio yako ya kihisia yako juu. Zisikilize hisia za ndani yako. Leo ni siku nzuri ya kutatua mambo ya kifamilia. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, upendo wa kweli unazidi kujengeka. Mchukulie mpenzi wako kama mtu mwema na umtazame kwa huruma sana. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, unaweza kupata msaada wa kifedha au zawadi usiyoitarajia. Kwenye upande wa afya, mazoezi mepesi ndiyo chanzo cha wewe kuimarisha afya yako na kujenga nguvu mpya. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya bluu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni rosemary. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Ushauri wetu, jaribu kuweka upendo mbele na kujiepusha na hasira zisizo na lazima. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, leo ni siku ya kufanya maamuzi makubwa. Usikubali Bali kutoka nje ya reli yako kwa msukumo utakaopata kutoka nje. Utajikuta unapoteza mwelekeo. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya kukaa chini na kuzungumza fasaha na mwenzako. Kama kuna siri uliyowahi kuificha kwake, hebu mweleze, naye pia atakueleza za kwake. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, huu ni muda wa kupanda mbegu mpya, mbegu ambayo italeta manufaa makubwa baadaye. Fikra yako inatakiwa kufikiria kuwekeza katika matokeo ya baadaye na sio kuangalia sasa. Tukitazama kwenye upande wa afya, unatakiwa kupumzika na kupata nafasi ya kulala mapema. Mwili wako unahitaji pumziko. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi ya dhahabu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato yenye ladha ya vanila. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani jawi. Ushauri wetu wa kinyota, jitolee kuongoza ili uwe mfano wa baadaye. Ongoza kwa ari, nguvu na malengo. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke unayo nafasi ya kurekebisha makosa yako yaliyopita. Leo ni siku ya maridhiano, usuluhishi na kupanga upya mambo yako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, rafiki yako wa karibu uliye naye leo anaweza kugeuka na kuwa zaidi ya rafiki. Anaweza kuwa mpenzi, anaweza kuwa mke au mwenza wa maisha yako. Unatakiwa kuwa makini na kuangalia ishara atakazokuonyesha. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, unatakiwa kutunza akiba, kwa maana hapo mbele inaweza kutokea dharura yoyote. Tukitazama kwenye upande wa afya, afya yako iko imara, endelea na mpango wa lishe uliouanza. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi ya kijivu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni miski ya aina yoyote. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani zuhura. Ushauri wetu wa kitaalamu, usijidanganye na kuendeleza kiburi ulicho nacho katika makosa madogo madogo. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, uamuzi mgumu unahitajika leo. Uamuzi huo utakuwa na kheri nyingi. Usiogope kupoteza ili kupata kilicho bora kwa baadaye. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna ujumbe wa hisia unaokuja kutoka kwa mtu wa mbali. Upokee kwa mikono miwili. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ushirikiano wako utaleta matokeo bora. Acha kuwa mbinafsi. Tukitazama kwenye upande wa afya kwa wewe mwenye nyota ya mizani, acha kukaa muda mrefu sehemu moja. Fanya mazoezi na kuushughulisha mwili wako. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya pinki. Manukato yako unayofaa kutumia ni aludi. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni kashikashi maua. Na ushauri wetu wa kinyota, tenga muda wako katika kuijali afya yako, hususan afya ya akili. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, mambo yako yatatulia kwa namna usiyoitarajia. Usikate tamaa, kuna neema kubwa sana mbele yako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mafanikio ya kimapenzi yatakuja pale utakapochagua kuwa muwazi kwa mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ile nguvu na juhudi uliyoiwekeza kwenye kazi au biashara yako inaanza kuonekana. Endelea kuongeza bidii. Tukitazama kwenye upande wa afya, leo unashauriwa kula chakula kwa wakati sahihi. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya pinki. Manukato unayofaa kutumia ni pasholi, na mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mrehani. Ushauri wetu wa kinyota, unatakiwa kuhoji na kuzama ndani zaidi ya fikra kabla ya kuamini jambo unaloletewa mbele yako. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Leo ni siku ya kusafiri kimawazo au kimwili. Mawazo yako yanaweza kuzaa ndoto mpya, malengo mapya na mafanikio pia. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna mtu anajaribu kuufikia moyo wako katika namna mbalimbali.
Ameshakuonyesha baadhi ya dalili, lakini bado umekuwa mgumu kumpokea. Hebu mfungulie mlango. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya mshale, ukijitahidi zaidi unaweza kupanda ngazi na kupandishwa cheo kazini na biashara yako itakuwa kubwa zaidi. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa uanze siku yako kwa kunywa chai ya tangawizi au maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na limao. Hii itakusaidia kukuepusha na athari za magonjwa katika siku ya leo. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya bluu bahari. Manukato unayofaa kutumia ni cedar. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Ushauri wetu wa kinyota, usijaribu kushawishi sana, weka nia na kuwa imara. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, majukumu yako yanazidi kuongezeka. Utahitaji mpangilio bora kwa muda. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, usiweke hisia zako moyoni. Chukua muda na kuzieleza kwa yule unayehisi kumwambia. Kwenye upande wa kazi na biashara, umekuwa makini sana katika kutekeleza kazi zako kwa wakati na kuzikamilisha kama makubaliano yalivyo. Hii ni tabia unayopaswa kudumu nayo. Usishawishike ukabadilika. Kwenye upande wa afya, tenga muda wako wa kutulia peke yako na kufanya tafakuri ya mambo yako. Itakusaidia kuweka pumziko la akili yako. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi nyeusi. Manukato unayofaa kutumia ni sandalwood. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya mkaratusi. Ushauri wa kinyota, pumzika kidogo ili kurejesha nguvu zako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo utapokea habari kutoka kwa mtu wa zamani. Habari hii inaweza kubadilisha mwelekeo wa siku yako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna hisia zinazorejea. Kupitia hisia hizo, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo unaweza kuhojiwa kazini kwako au kwenye biashara yako, lakini mambo yataenda vizuri. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kuacha kulala ukiwa na simu mkononi. Hii inakuathiri taratibu bila wewe kujua. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumamosi ni rangi ya zambarau. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni Lilies of the Valley. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya ndimu. Ushauri wetu wa kinyota, tengeneza tiba ya mawazo yako kwa kufanya mazoezi madogo madogo. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, wasiwasi wa muda mrefu unaanza kuondoka. Jipongeze kwa uvumilivu wako, hakika unastahili. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, huu ni wakati wa kuzungumzia mustakabali wa mahusiano yako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kazi ya muda mfupi au kwa kizungu wanaita part-time job inaweza kukuongoza kwenye ajira ya kudumu. Kabla ya kufikiria kupata kazi ya kudumu, unaweza kuomba nafasi za part-time job ili uweze kutengeneza nafasi ya kupata ajira ya kudumu. Tukitazama kwenye upande wa afya, leo ni siku ambayo hautakiwi kuacha kunywa maji. Hata kama umetingwa vipi na shughuli zako, zingatia unywaji wa maji kwa kiwango sahihi. Afya ya figo zako inategemea maji mwilini mwako. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ni rangi ya kijani. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani wa aina yoyote. Na ushauri wetu wa kinyota, si vibaya kusisitiza na kuzikazia hisia zako. Zingatia ndoto unazoziota. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama kawaida tumekuwa tukikuletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Tumefikia ukomo wa somo letu la leo, utabiri wa nyota katika siku ya Jumamosi. Endelea kukaa karibu nasi, tukutane wakati mwingine. Bye bye.